In a world full of uncertainty, there is one thing that remains constant: the love of God. At AIC Jirani, we are a community of believers passionate in sharing that love with the world.
From our vibrant worship services to our community outreach programs, we are committed in making a difference in the lives of those around us.
AIC Jirani, where love is the language and everyone is welcome.
Kwa majina ni Milka Kamau, nimeokoka. Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Niko na furaha asubuhi ya leo kwa sababu ya kuwa ni mimi nitaleta neno lake Mwenyezi Mungu. Nashukuru ni kwa sababu yeye ni mwema na yeye ni mwaminifu na ana haki. Na nataka kuleta salamu za Baba John. Aliniambia nikija kanisani ni wasalimu watu wa Mungu, mmesalimika. Leo ilikuwa ni familia yetu tunahudumu, ni kwa sababu yeye leo ndiye anahubiri katika kanisa letu la AIC TPS. Kwa hivyo yeye ako upande ule, na tunashukuru Mungu ni kwa sababu ya kutumika kwa wakati huu. Aliniambia yeye ndiye anaenda kuhubiri huko, nami nikamwambia naenda kuhubiri jirani. Nikamwambia tufanye kazi ya Mungu kungali mchana, na Bwana ameona ni vyema kwa wakati huu tukaweza kutumika. Bwana asifiwe. Na nashukuru Mungu ni kwa nafasi hii pia, ni kwa sababu ya wema wake. Mambo yote hufanyika kwa wema kwa wale ambao wanamtukuza. Tulisomewa vizuri sana neno lake Mwenyezi Mungu na mwanayudhi wetu. Mungu akawabariki watoto wetu mnaposimama na kusoma neno lake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Neno la leo tulipata kusoma katika kitabu cha Second Kings, Wafalme wa Pili 20 kuanzia 1. Second Kings kuanzia 1 hadi 7. Bwana asifiwe. Neno hili ni neno mzuri ambao lilimjia mtumishi wake Mwenyezi Mungu kwa wakati na nyakati ambao zimekuwa zikipita. Naye mtumishi Hezekia alikuwa anafanya kazi kama jinsi tunavyofanya kazi katika hekalu lake Mwenyezi Mungu. Na Bwana akamtumia, akamlaza, kaona ni vyema. Kwa hivyo mambo yote haifanyiki kwa accidentally. Kwa hivyo mambo ikamfanyikia na akawa siku moja. Bwana asifiwe. Hebu nikasome mistari michache. Soma nami. Siku hizo Hezekia akaungua, akawa katika hali hatari ya kufa. Isaia nabii mwana wa Amosi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeza mambo ya nyumba yako, maana utakufa. Bwana asifiwe. Hapana, tengeza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu ambaye Mungu alimtumia, Mungu ambaye Mungu alimpenda, akamtumia mtu. Kwa hivyo ni kumaanisha anayekutumania mambo katika kiasi cha ugonjwa wake, aliona nyakati imepita na muda umetimia, akaona hamta mshika mtumishi wako katika giza. Unajua unaweza lala na ufe, uamke tu ugojeke na ufe. Lakini Bwana akaona vizuri Hezekia alikuwa ni mtumishi wake na alimpenda kwa wakati ule. Kwa hivyo akajua nitaendeshana pamoja na mtumishi wangu. Bwana asifiwe. Hezekia akatumaniwa. Isaia nabii akaambiwa, enenda ukaambie mtumishi wangu Hezekia, imewadia wakati huu nitamchukua. Kwa hivyo akatengeneze mambo yake na familia yake, mambo yake na watu ambao ni wakaribu. Kama ingekuwa ni Milka angesema, ninapoita watoto wangu wote na niwaambie kwamba nimeambiwa na mtumishi wa Mungu, mimi siku zangu za kuishi duniani zimeisha. Kwa hivyo nawaomba watoto wangu nianzie na John, Kumwambia yale yote nitampa katika kusimama na familia ambayo kwa sababu yeye ndiye mkubwa. Lakini mtumishi wa Mungu alipoambiwa hivyo hakukumbuka watoto ama familia yake, lakini alinyamaza akaambia Bwana. Bwana asifiwe. Tusome 2. Basi Hezekia akageuka akaelekea uso wake ukutani, akamwambia Bwana akasema, nakusihi Bwana umkumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anatembea hatua kwa hatua na Mungu, akajua mimi sitakumbuka hiyo familia, ni kwa sababu katika goti nitapiga mimi mwenyewe, na hata hiyo mali na mashamba ambayo ningeambiwa nitengeneze mambo, kwani kuna mambo mengine wazazi tunatengeneza, si unaambia watoto wako mali, uambie kina kitu fulani kiko pale na kiko gani fulani. Lakini Hezekia hakuyakumbuka, akasema mimi, akageuza uso wake ukutani, akalia akaambia Bwana, Bwana unikumbuke, unikumbuke. Tazama nilitembea kwako katika njia ya ukweli, katika kutenda nilitenda kazi kadiri ulivyopenda. Kumbuka jambo moja. Bwana asifiwe. Hezekia mtumishi wa Mungu hakukumbuka kuita watoto wake ama bibi yake amwambie Mungu amesema nitakufa, sasa nakuambia hivi, wewe bibi ugawie watoto mali hivi, wewe ufanye hivi. Lakini Hezekia akakumbuka, atanena na Mungu kwanza. Bwana asifiwe. Alipogeuka ukutani, alipogeuka ukutani, pale katika ukuta alikuwa ni yeye na Mungu. Akamwambia Mungu, tazama nilivyoenda mbele zako kwa ukamilifu, nilivyotenda kazi yako kwa uaminifu. Je, ingekuwa ni wewe siku ya leo, niambiwe Milka leo utalala, utaaga, nitatazama ukutani ama nitaanza kuita wazazi wangu niwaambie kama ni mali inatakikana simuchange iende? Lakini Hezekia mtumishi wa Mungu akageuka ukutani, akaambia Bwana, tazama nilivyotembea mbele zako kwa ukamilifu, kazi yako nilivyoitenda. Mwenzangu, naweza kukuuliza, kama ni wewe siku ya leo, utamkumbusha Mungu nini? Utamkumbusha kazi gani ambayo uliutenda kwa ukamilifu? Ni mwenendo gani ambao ulitembea kwa mwaminifu ambao utamkumbusha ili usife? Utamwambia nilikuwa nalima mashamba mingi sana, mashamba mimi nilima, joro hii nilijulikana kwa kulima, mimi nilifanya. Lakini mtumishi wa Mungu akasema, Bwana, kumbuka nilivyofanya. Wakati wewe umeungua na unaona kwamba unaambia Mungu, kumbuka jambo moja nilipofanya ili upo, utaambia Bwana nini? Accountability about account mbele zake Mwenyezi Mungu. Ni jambo gani nitamwambia Mungu niliyomtumikia ili afanye kulifasi miaka yangu? Bwana asifiwe. Hilo ni la kila mtu ajiulize. Hapo ina ikawa baada ya Isaia hajatoka katika mji, wakati neno la Bwana likamjia akasema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya. Siku ya tatu akapanda nyumbani kwa Bwana. Bwana asifiwe. Bwana akasikia, akaambia Isaia nabii, hata hakuwa ametoka katika boma. Kwa hivyo hata Isaia aliponena akamwambia Hezekia, Bwana asema utengeneze mambo yako na nyumba yako. Badala amwambie sasa utaanza kuita nani? Hezekia, Isaia akiwa hapo, yeye aligeuka tu na akaanza kunena na Bwana. Naye Hezekia kabla hajatoka katika kile kijiji akamwambia Isaia, njoo, itarudi huko mwambie nimeyasikia, nimeyaona machozi yake, nimeyasikia mambo maombi yake, na nimeona machozi yake. Kwa hivyo maombi ambayo Hezekia aliomba wakati yule na machozi. Kwa hivyo wakati tunaombaga tukilia, huwa inamfikia Bwana. Bwana asifiwe. Huwa inamfikia Bwana. Kwa sababu yale maombi aliomba akamwambia Bwana, hata hakuomba miaka, lakini alimwambia Bwana, kumbuka nilivyofanya kazi, kumbuka nilivyoenenda kwako, kumbuka jinsi nilivyokutumikia. Bwana akasema, Isaia, rudi ukamwambie mtumishi wangu, nimeyasikia maombi yake, nimeyaona machozi yake. Bwana akamwambia atapona. Bwana asifiwe. Je, nauliza wewe, ni machozi, ni maombi gani ambayo Bwana atayasikia na yasikie kwa haraka sana? Ni kwa sababu neno la Mungu linasema Isaia hakuwa ametoka katika ule mji. How long utachukua kuomba na kulia kama Isaia hajatoka? Itakuchukua muda gani? Ni kwa sababu kama ingekuwa Milika anaambiwa aombe, mimi watoto wangu wako wote wako reserve. John yako Juja, Mwangi yako Karen, Mary yako Murang'a, Lucy yako Ruiru. Kitabu the distance ya kuwaita ndio wakuje ni wapee hapo, singekuwa nimeshakufa. Na Isaia mtumishi wa Mungu ameshaenda. Lakini mtumishi wa Mungu at the spot akageuka, akajua siri ni yeye na Mungu. Mimi nakuuliza my colleague, wewe siku ya leo na saa hii ukitumaniwa utafanya nini? Utatumaniwa nini? Ni maombi gani hayo utaomba kiasi mfikie Bwana? Ni machozi gani hiyo utakayolia kiasi mfikie Mungu na aseme ondoka, rudi haraka, ende umwambie mtumishi wangu nimeyasikia, nimeyaona machozi ambayo amemwaga mbele zangu, mbele yangu. Bwana asifiwe. Tena kwa sita, tena nitazidisha siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa ufalme wa Ashuru, nami nitalilinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Bwana asifiwe. Akaahidiwa 15 years. Na wakati nilipokuwa nikisoma na nikisoma nikasoma, sikupata after 15 years kulitendeka aje. After 15 years. Lakini Mungu mwenyewe akasema, enenda umwambie Hezekia mtumishi wangu aliyetembea kwa ukamilifu, aliyetenda kazi mbele zangu, nitamuongeza 15 years, atakuponywa. Bwana asifiwe. Nitamponya. Nitamponya. Hatukujulishwa how long alitake kugojeka, lakini tumeambiwa, ama kuna mtu kitabu yake imeandika amekuwa how long mgonjwa, kunaye. Lakini Biblia inasema akagojeka na Mungu akaona ni kwamba atamwambia atakufa. Lakini neno la Mungu limetuambia kuanzia 6, tena atazidisha siku zake. My God, mnasikia hiyo? Mmesikia hiyo? Kuongezewa nini? Kuongezewa miaka. Kama ni mimi Mama John, Nisikie Mungu ati amesikia maombi yangu, amesikia machozi yangu, ameniongeza miaka 15. Ningeishi kuhudumu, ningeishi kumfanyia kazi, ningeongeza an extra mile ili aniongezee muda mwingine zaidi. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu after 15 years hatukwambia aliaga tena ama alienda wapi ama ugonjwa ilimsukuma aje, lakini tumeambiwa after 15 years Mungu akamuongezea miaka 15 ili aendelee kufanya ukamilifu, ili aendelee kuomba mbele zake Mwenyezi Mungu. Ni kwa maanisha Mungu anapendezwa na machozi yetu tunapolia mbele zake. Bwana asifiwe. Tembee kwa ukamilifu ili na tufanye kazi ambayo tutakapoifanya kupeleka mbele zake Mwenyezi Mungu, tutakapoisimamisha mbele yake Mwenyezi Mungu, asema la hasha, huu hatakufa, lakini nitamuongeza miaka ili aendelee na kunihudumia. Na wale ambao watakamuona, ambao walikuwa wametembea pale, wakaona jinsi amefinyika, jinsi anavyotupewa chakula na mipira, lakini ameamuka, ametembea, ameenda kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Tunajifunza nini pale? Nini tunajifunza pale? Ni kuwa wakamilifu mbele zake Mwenyezi Mungu, kumfanyia kazi bila kuchoka. Ni kwa sababu kama Hezekia alichoka bahari na akasema mimi hata nimenichokesha, kuna kitu Mungu angekumbukwa naye. Ama nilikuwa jana, nilikuwa sasa ni mimi, ni mimi hapa. Tusichoke kutenda kazi yake Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu kuna accountability, kuna hesabu ambayo inafanyika pahali. Ni kwa sababu ya ile kazi tunafanya. Huenda mwanadamu asione, huenda hata pastor asione kama unafanya kazi, huenda hata Milika asione wa mama wanafanyaga kazi, lakini kunaye Mungu mbinguni anayetazama hivi na anasema nitakuamsha ili katika siri zangu uendelee kunifanyia kazi. Bwana asifiwe. Tuendelee kumtumikia Bwana, tuendelee kuomba na kutenda mema. Ni kwa sababu siku ambayo itakayowajia, siku ambayo itatuajia sisi, tutapata jambo la kufanya. Bwana asifiwe. 7 na ya mwisho akasema, na Isaia akasema, toeni mkate wa tini mkautoe wakauweka juu ya jivu, naye akapona. Bwana asifiwe. Isaia akatoa mkate ukawekwa kama sadaka, naye Isaia akafanya Hezekia akapona. Neno la Mungu likasema, tunapofanyiwa jambo kuna nafasi ya kushukuru. Na shukuru ni kwa sababu ya Juliet. Juliet hii msichana wake amekuwa mgonjwa, ni wa mtaa wetu wa Andasa, na amesimama mbele zake Mungu anasema ni asanti, ni kwa sababu ya kuponywa. Si ndivyo? Amerudi kushukuru. No, wale walishukuru ni kwa sababu mtumishi Hezekia alimeponywa. Kwa hivyo ni vyema kushukuru. Bwana ni asanti. Nakwambia Bwana ni asanti ni kwa sababu yale ametufanyia. Katika tukiangalia mstari michache tu, mstari mmoja tu katika neno lake Mwenyezi Mungu katika Ufunuo. Sia, katika Ufunuo 7, Ufunuo 7:17. Kwa maana huyo mwana kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemi chemi ya maji. Yeye yu hai, na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao. Bwana asifiwe. Yeye atafuta nini? Machozi. Kwa hivyo hautakaa katika kulia. Hautakaa katika kulia, ni kwa sababu katika kuungua, hapo ile familia imekuwa na mtu ameungua kwa muda, hakukuwagi kucheka, hakukuwagi kucheka.
Kuna kuwaga mara nyingi ni machozi. Ni kwa sababu kila wakati mkiamuka, mkijioni, kuna kuwaga machozi. Lakini neno la Mungu limetuambia ya kwamba atawafuta machozi yao. Bwana asifiwe. Atawafuta na atawainua. Kwa hivyo Hezekia na familia yao akawainua. Nataka kuuliza, je, utakuwa the among the wa kuinuliwa? Utakuwa pamoja na wale wa kuinuliwa? Ni kwa sababu ya kazi njema ambayo mliotenda. Kwa hivyo tusichoke kutendea Mungu mema. Tusichoke kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu kuna zawadi. Kuna zawadi baada ya kufanyia Mungu kazi. Kuna zawadi juu ya maisha ya hapa dunia huko mbinguni. Ni kwa sababu kama hakuna zawadi, mtumishi wa Mungu Hezekia aliipatia hapa hapa. Tukianza na laini pale, tukiteremka hivi, kila mtu atasema ambayo Mungu amemtendea. Sasa hii Juliet amesimama kusema vile anamtukuza Bwana. Ni kwa sababu mtoto wake amekuwa kwa ward na tumekuwa tukiomba. Lakini Mungu amemtoa huko, wako na yeye hapa. Na akasema wataimba wimbo. Bwana asiwapite. Hata mami ningeomba Bwana asiwapite. Anapozuru wengine hapa duniani, hata sisi asitupite. Ni kwa nini asitupite? Ili tuweze kutengeneza mambo yetu. Tuweze kutengeneza mambo yetu tukiwa hapa duniani. Relationship yetu na Mungu. Jinsi tunavyotembea, jinsi tunavyofanya kazi. Tufanye kazi ambayo inampendeza Bwana. Tufanye kazi ambayo inapendeza Mungu. Ili wakati mmoja tutakuwa katika shida, ikakumbukwa nasi tukapata kutoka katika ile shida. Bwana asifiwe. Nataka kushukuru ni kwa sababu ya muda huu. Bwana akawatenda mema. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, seme amen. Barikiweni sana.